Inasemekana Doto Magari amekutana na kizaazaa. Tumsikie kwa upande wake ana nini la kusema. Magari Doto.
Halo?
Naam, habari.
Salama, karibu. Doto ameacha simu kidogo hapa, meneja yake hapa.
Be?
Doto ameacha simu kidogo, meneja yake hapa.
Ah, okay. Mimi Mai wa Mai TV.
Huwa nimpe simu mwenyewe.
Aya, mpe.
We mzee, mzee, mzee.
He, mbona kama Doto anakimbia watu kwenye simu? Nini tena?
Hata
Naam.
ngoja niingie kwenye gari hapa, naweka mafuta, niko Dodoma. Ngoja dadangu, wala usijali,
Sawa.
usikate simu.
Sikati. Mwenzangu, umemsikia Mwijaku? He, nimempigia Doto mwenyewe. Doto anakuambia akati. He, anaweka mafuta yuko Dodoma. He, Mwijaku, Mwijaku, chairman, mi simo. Unatupa maneno kwa Doto. He, Doto maneno amezaliwa nayo. Doto.
Maimasa.
Ayayaya, mpaka naogopa. Umemwona Mwijaku? Mwijaku anasema eti vinanyevua nyevua. Eti jamani, jamani, hivi kweli? Au maneno ya mjini tu, ukishakuwa na pesa basi vinanyevua nyevua.
Niseme ni posti picha tuliokuwepo kwenye mapambano, mimi na huyo, vitu alivyokuwa anavifanya. Haki ya Mungu, watoto waendi shule, bendera inashuka nusu mlingoti, na nitaitwa kwenye jamii. Kwa nini umefanya vitu hivyo, Doto Magari?
Ah.
Walai nakwambia taala Mungu aliosimamia mimi Muislamu wa kwanza kutahiriwa Bagamoyo. Wengine wote walikuwa wanaogopa. Hebu tucheke tu. Ujue mimi nimeenda jana, huyo sijui kama kaenda. Kwa nina mipaka.
Nakuelewa, nakuelewa.
Mashehe waliniombea jando langu, nina mipaka, siwezi kulopoka lopoka. Nalopoka tu vitu vya kuchekesha jamii, watu maisha yaendelee. Lakini tukisema tunyooke, huyo si anazimia huyo.
Nakuelewa.
Nakwambia watu waende shule, bendera nusu mlingoti.
Nimekuelewa.
Ngoja usikate simu. Bodaboda njoo, tuendavyo. Wanakofanya mazoezi hapo wapi wanaitwa? Twende nipeleke. Naenda kwa tajiri kuokota. Niko Dodoma dada, naendelea kuokota. Analia mimi eti ananililia mgonjwa. Mgonjwa kweli, mtu wa mgonjwa akalia hivyo machozi hayatoki. Mimi nikiongea naheshimu familia, naheshimu jamii. Mimi nina vingi vya huyo kwa sababu nilikuwa naye kwenye mambo yote ya mapambano.
Ah, ah.
Sijui unanielewa? Mpaka namrekodi huyo.
Usiniambie.
Mimi nina picha nimemrekodi kwenye mapambano yetu.
Ah,
Tuko mahotelini huko Tabora. Sasa siwezi kufanya huo ujinga.
anafanya nini alikuwa?
Mi siwezi, mi dunia bado inanipokea dada. Mi mtu wa jamii, lakini nikisema huo ni hizi rekodi, dunia inasimama.
Ah, ah.
Hatusikilizi Chadema wala CCM, tutaangaliwa sisi wiki nzima, na wengi watanilaumu, kwa nini babu umefanya vitu hivyo? Yaani tutaangaliwa kama ilivyoangaliwa kombe la dunia dada.
Kweli.
Amini Mungu alosimamia juu. Akili life, je, kusema akili life. Kuna picha nikipost huyo zake, dunia inazimia, watoto waendi shule, bendera inashuka nusu mlingoti. We Maimasa, hebu tufunike kombe mwanadamu apite, mwache endelee.
Kumekucha. He.
Bwana dadangu furahi, kama una jambo la kunipigia nipigie. Kuna mtu alionioji, mimi sipokee simu zao. Wewe dadangu, nimekupa fedha kwa sababu unanimudu, unanijua maisha yangu.
Amina, we wangu bwana.
Haya, asante dada, ubarikiwe, Jumapili njema.
We wangu. Amina, nakupenda sana mdogo wangu, pamoja.
Haya.
Aya. Hey, mambo gani haya unaambiwa nchi itakuwa nusu mlingoti, watoto wataenda shule. Mwijaku, umefanya nini Mwijaku? Umefanya nini? Mbona Doto anasema ana mafaili yako? Mtazamaji wa Mai TV, tulikuwa tunazungumza na influencer Doto Magari. Haya, chairman, kaka yangu Mwijaku, umefanya nini mpaka Doto Magari anasema siku akitoa mafaili yako bendera yetu ya nchi itakaa nusu mlingoti, watoto hawataenda shule? Hey, jamani kumekucha, jamani kumekucha. Hey, haya, muendelee kutufuatilia basi kwenye all digit platform Mai TV. Haya ndiyo mambo kwa ushahidi.